Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Like, subscribe na comment hapo.
Na ushare.
Hapo lazima tukoaje msee?
Uko fiti, uko best.
Niko bie.
Yeah, man.
Ah, kabisa kabisa. Ndio hata mimi niko fit. Niko firi, sina maneno manze.
Hapo sawa.
Msee umecheki jo nani? Uhuru amesema we are going backwards.
Yeah, nimecheki ilikuwa jana ama juzi.
I think ni jana. Eh, jana, jana.
Eh,
Sema everything is untested.
untested and zile aliacha systems in place zenye zilikuwa zinafanya kazi and zikakuwa replaced na untested programs zenye hazisaidii wananchi. Alikuwa amejaa gas nilicheki, and I feel pia is right one way or another.
But nani Ruto akiulizwa anadai mi nili improve. Nyi mko mnalinda mama peke yake, mi nimeleta SHA ya kila mtu. NHIF ilikuwa na mascandals, nikacombine tu zote zitwe tu SHA. But sasa shida ni hiyo, okay, una improve do inaenda wapi?
Yeah.
Kwa bankiko yako. Ingine do ni ghost hospitals.
Yeah.
So do na kwenye tunafaa kuwa tulipi tunalipa, na bado mnasema mnalipa hosi.
That's why now Uhuru anasema they are untested.
Untried, untested.
Yeah.
So haziwezi make. So I think hapo wana prepare candidate wao msafi hapa. Nchiki Matiang'i alikuwa huko.
Yeah, Jubilee, yeah?
Nashuku maybe Jubilee.
Yeah.
Nashuku maybe wao watasimamisha Matiang'i. Of which tena si unajua kuna hii United Opposition.
Yeah.
So pia nilicheki Martha amesema pia anasimama.
Na chama gani?
Si hiyo Liberation Party yake ile ya purple. Pia considering Gachagua ako ndani ya hiyo staff na bado anasimama.
Yeah.
Matiang'i ako ndani bado anasimama. Kalonzo ako ndani bado anasimama. So I think Kenya wamefanya ni wote watasema wanasimama, but at the end watameet alafu waamue huu mse mmoja ndio tuna push.
To support moja, yeah man. Yeah, na last week I think tulikuwa tumepiga story ya Jimmy Wanjigi pia ya na hiyo Safina Party.
So hapo almost.
So at least vile tulisema wacha tuone lineup wasee wote, then Boni ako serious.
Sijui hata niliacha kichangisha do.
Eh, huyo akuchangisha jo itakuwa tricky jo.
Inshallah atapata madoo. Ama angeanza na MP
Yeah, I think so.
upate ma investors ama place tutatoa do.
I think amepiga jump kubwa. Ni kama Babu, unajua vile wasee rally behind this guy, like yeye hatasimama president but yeye ashapiga mahesabu yake, unaona vile alianza MP kapiga two term, two terms ama ni one term.
Yeah. I think hata amepiga more.
I think amepiga kadhaa.
Je, inanga term limit.
So I think now is ripe for governorship. So yeah, apige governor kama ataingia two terms, then from there he will be ripe for the top seat. But born out of the streets, Joe, you go for the top job. Itakuwa tricky regardless. But
Naonanga babu ile shit yake hiyo tu mess moja itaishi kuhang around.
hiyo jo ina mcost.
Hiyo ndio akienda kusema anything ni z ulishoot msee.
Yeah, wasee huwaga na ngori nayo sana. Kwanza wasee wa industry huu jamaa. Yeah.
But unajua hata kama alisema ata take care of everything.
Life huu msee manze haiwezi kuwa the same anymore.
Jo, mimi nilikuwa naweza kutake care of shit zangu jo.
Yeah, na kuna vitu mob sahii haezi fanya, unaona, so
Unaona? Kwa vitu mingi siwezi do. Hiyo time ukiniuliza saizi na hiyo time ninge prefer hiyo time.
yeah, hata unifanyie nini, hata unifanyie nini,
Nacha nijiduie shit zangu. Hiyo time ilikuwa na kofiti.
yeah.
Mzee huwezi nini. Mzee alafu cheki Gachagua akidunga rais jo. Sema unaenda kupigana na gangs Haiti. Na huku kwetu wewe ndio una protect gangs.
Bana.
Mzee anasema hapo magoons ni nini? Polisi ndio wanao protect. Well, sisi tunapeleka makarao wetu wakapigane huko. But then huko hivyo makarao wamekuwa wakisonga. Time to time nacheki mara wana miss.
Yeah, actually kuna mmoja amefika leo, kuna mmoja amefika Kennedy Mutuku, something like that.
I think alifika.
Yeah, body ilifika leo JKIA. Yeah man.
Na ule mwingine mwenye alikuwa na miss walipata. I think pia alipata.
Eh, kuna huyo pia ako missing, sijui kama alipatikana, sikuwa na
But unajua koko na shit zingine ni cheki video, I think ni hawako walikuwa wameweka. Hawa sio walipost video wako na body home mse.
Guns.
Eh, walipost video amevaa hiyo uni yao, but already asha songa.
So walimuua ama walimfanyia nini?
Ah, wapeni details hu mnawacheki body wana slap na nini, but unacheki hayuko, washaenda. So sasa ndio wanauliza mbona gava ifanye shit ku recover the body, juu already wao washa post video.
But what was the motive ya Ruto kutuma wasee huko?
Hii ndio evidence tuko na body. Si ni do, si walikuwa wanalipwa na nini na US hiyo time. Sijui kama saizi bado wanawalipa.
'Cause
Sijui ilikuwa ni $2 billion.
mbona US haikutuma wasee?
Hmm?
US kona
Si hao wanapeana second hand cars. Sijui mnataka do. Shikeni $2 billion.
na hiyo do itaenda itasaidia nani?
So walisema makara watalipwa. I think kuna allowance, yes. Za kuenda huko kuna allowance definitely.
Allowance yenye tu alifanywa kai ya Chan from was it 12,000 to 300?
But sijui ni how much. I think nashuku hiyo inaweza kuwa ni mob kidogo juu the risk is higher.
Wakienda ya, vile inafaa kuwa, right?
Mm-mm.
But gava ita implement hiyo story. Nakumbuka wakienda walikuwa wapewe so moja, right?
Ndapo.
Then kulikuwa na rumors kwa streets that walipewa 20K, so some were reluctant to go.
La, hizo ziwezi.
Yeah, kulikuwa na rumors kama hizo.
I think pia shida ni polisi. Mbona msitume military? Mnatuma polisi wa nini? Jua walikuwa walisema polisi. Unaona?
Yeah.
I think better military.
Yeah, military wako prepared for such.
Juu unajua kidogo military ni hii area tutaki mtu, hatutaki mtu, tunafagia.
Yeah, especially okay, pia wako na hizo units, RDPU, but I don't think they are the most suitable unit kwenda place kama hiyo.
But hiyo makarao.
I don't know anyway, but military would be better.
Na tukisema hii area tutaki mtu, hatutaki mtu.
Yeah.
Tunafagia kufagia. So sijui how so far ni cheki rais pia akisema walipewa magari za second hand hapo na US.
Yeah, alipigia hiyo story.
So na zinashinda ziki break down.
Alafu licheki yao majamaa alienda nao pile walikuwa na bugia hizo majugu.
Da siku cheko na dishi.
Eh, kina Joho, kulikuwa Kabogo.
Au mabilionea.
Kuna madha fulani pia alikuwa hapo ana
Wakula njugu tu huko.
manze.
Yani hawa si yani matako sana. Anyway, so nikacheki pia follow up, kuna msee fulani wa media huko hivyo alimuuliza kama amepata hizo mandae, ameambiliwa ndae mpya, akasema ameambiwa atapewa feedback. So inshallah hapo hivyo watajenga magari fiti na mabackup.
So hiyo kitu unaona ikikaa for how long hiyo mission?
Itakaa as far as kuna do, hakutaikuwa na peace. As far as kuna do, hakutaikuwa na peace.
Hata vita ikiisha nyi kaeni huko.
Juu unajua hapo kuna wase wanauza guns, unaona? Kuna wase wako busy na guns huko. Ah, hizi gangs wananunua gun.
Yeah.
Unacheki. Na kuna wase wako busy na hii military ina deployiwa huko.
Okay.
Na plus pia weapons zenye wanatumia magari. So watu wako busy. So ni kusema as far as kuna do, peace win.
Yeah.
Sasa utakuwa unapata maybe wanaongeza. Wanaongeza. Ongezeni hizo maunit, ongeza kazi fulani kwa pamoja. Tunashukuru. Hiyo shit inaweza take some time.
Na ukiwa huko like unaweza chukua leave unaenda
Yes. Maybe kunazo pia kuna kazi. I think pia kuna hiyo inaweza after some time.
no leave chukua loko hapo.
Hata naona wanaongea na vitu na vitu gani. Yani ndio hata huyo msee akifanya interview hapigangi na kizungu. So that means si kizungu.
Yeah.
So hapo kwanza mjue mshauma nje. Locals hamwezi ongea na wao. Ni Afghanistan sasa. Maana kuongea na wasongei kizungu.
Noma.
So I think before you recover ama walete peace, it take some time. Definitely hapo watu wako busy. Kuna watu wanakulia mbaya sana.
Sana. Anyway, wacha tu tuwa manzee watarudi home wakiwa fully fit. Najua maana hakuna kitu mbaya kama uende ukiwa mzima alafu urudi kwa box. Hiyo hata si casket, ni box container.
Mwanzo unajua nishaiambiwa ni join na military. Bado nimepata chances mob.
Ai,
Sijui ni join presidential escort nini.
nani alikuwa anakuambia hivyo?
Sasa Sasa aliniambia nilikuwa ni watu wake wawili wako huko already.
Aliona potential.
Pia yeye alikuwa huko.
Hey, msena vile mbio kulemea.
Aliniambia ni aje? Mzee, mbona usichangamke? Hmm? Ah, hiyo ilikuwa ni kitambo, nilikuwa kitu 20. So akaniambia ni aje usichangamke. Hao boy wangu wawili wako already wako ndani.
So that was 20 years ago.
Eh. So huyu msee kuniambia yeye initially alikuwa huko. So akaniambia akaniambia ni aje?
Presidential escort. Hiyo ni GSU.
Si uingie, ndio watu wangu wawili washaingia. Akaniambia matraining ni Israel, sijui Egypt nini. Nikasikiza hiyo story ndio nikamwambia sitaweza.
Yeah.
Mimi siwezi enda training tena. Juu watu wake Yesu wako na pia effect ni kwa cheki. Yeye alikuwa anadunga tu hizo trouser jeshi. Nacheki. So alikuwa anabuy maziwa. Ana pepa ataiseti kwa hii mfuko yako. Alafu atabuy fegi pako mzima. Alafu ako na pako yake. So hii purposely atatoa hizi fegi zote kwa hii pako ingine aweke kwa hii yake.
Kwa nini?
Sijui. So niko namcheki akikam kwa shop hapo hivyo kwa beshte yangu. Namwangalia, naona hii itani affect kichwa kama siwezi ingia military.
Yeah.
So niko nacheki anazitoa zote anaweka hapo. Anaacha hii pako. Kimwangalia ashiki buda hapa. Si ni pako ni pako. Hii yake amefunga na salt ndio ikae. Nilikuwa nashindwa sana huyu mzee rada yake ni gani? Ndio alikuwa ananiambia si uingie nini nini.
Alikuwa na connection, eh?
Nikamwambia zi, alikuwa na connection. Bana ingia babu wangu wawili already wako sijui kwa training wapi. Nikamwambia sitaweza na training.